Dennis, karibu Tanzania, karibu kwenye tamasha kubwa la kimpira. Tuambie kwa upande wa wachezaji sasa, maandalizi yenu yako vipi kwenda kwenye mchezo wa kesho?
Asante sana kwa kutualika katika Yanga Day na tunashukuru tulifika poa, na wachezaji wa Bandari wako ready sana kwenye game ya kesho, kwa maana ni kwa wengi ni nafasi poa sana ya kuonyesha ubora wao kwenye mchezo wa mpira, na vile kocha alivyosema, timu yetu ina wachezaji wengi waliosajiliwa huu msimu, na kesho ni siku ambayo kila mtu sana, kila mchezaji anaingoja sana kwa hamu kuonyesha ubora wake kwenye mchezo wa kesho. Yeah.
Sawa. Swali kwa nahodha, karibu.
Mchezo wa kesho pengine ni mchezo ambao utakuwa unatazamwa na watu wengi zaidi na hata maskauti mbalimbali huwa wanatolea macho mchezo huu. Ninyi mko tayari wachezaji kutumia mchezo wa kesho kama sehemu ya kujiuza kwa klabu za hapa Tanzania au hata nje kwa wale watakuwa wanafuatilia?
Ni kweli mchezo wa kesho ulivyosema utatazamiwa na watu wengi, na kwanza sisi wachezaji wa Bandari, cha muhimu sana ni kufanya vizuri, kuchezea Bandari vizuri, alafu kama natumai, naamini kwamba ukicheza vizuri, ukichezea timu yako vizuri, kama kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia hapo nje, then ni plus kwako kama utaweza vizuri kutumikia timu ya Bandari, utaonekana hapo nje.
Swali lingine kwa captain, karibu brother.
Unacheza eneo la ulinzi na kesho tutakutana na Yanga ambayo ina mchezaji mnamjua Duke Abuya.
Sorry.
Unacheza eneo la ulinzi, unakutana na Yanga ambayo ina mchezaji unamjua kama Duke Abuya. Unaonaje transformation yake kutoka alipotoka mpaka sasa na nafasi yake kwenye timu, na unadhani utaenda kukutana na striking force ya aina gani unapokutana na Yanga?
Duke, yeah, kweli Duke mchezaji wa nyumbani na mchezaji mwenye tajriba ya juu sana. Umemwona juzi pia alipokuwa akichezea timu ya taifa ya national ya Kenya. Ni mchezaji mzuri but pia sisi tutajitahidi sana kwa sababu kwa maana yeye atakuwa akicheza Yanga na sisi tunachezea Bandari, so washambuliaji wa Yanga namjua kama Boyeli, kuna Mzize, kuna Duke mwenyewe umemtaja, wachezaji wazuri sana but kesho natumai kuwa pia sisi tutafanya vizuri ili kuwakabili. Yeah.
Asante. Swali la mwisho kwa captain, karibu.
Mnakwenda kukutana na Yanga ambayo wanashiriki michuano ya kimataifa Champions League. Na wao testi yao manake mara zote mechi wanazocheza wanahitaji kipimo cha Champions League. Mmejiandaaje kwenda kuwapa test ya Champions League ya Afrika?
Sisi kama Bandari, vile nilivyosema hapa, tuna game plan yetu kutoka kwa coach, na vile umesema wao wamekuwa wakipatana na timu za hali ya juu kwenye mchezo wa Champions League. Sisi bado hatujakuwa pale Champions League but vile mwenzako alivyosema, kuna watu wengi watakuwa wanaangalia ule mchezo, so natumai kuwa wachezaji wetu kutoka timu ya Bandari watakuwa na hiyo hamu ya kuonyesha pia sisi tuna belong hapo na tunaweza cheza hiyo level ya juu.
Asante sana captain na coach. Captain, niwashukuru kwa mkutano mzuri. Tukaendelee na maandalizi sasa mengine kuja kwenye mchezo.
Asante.
Ndugu zangu waandishi wa habari, timu ya Bandari itafanya mazoezi yake ya mwisho leo uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Kwa hiyo tutakutana nao pale kwa ajili ya training ya mwisho. Thank you very much, coach.
Shukran.
Asante. Baada ya kumalizana na Kocha na nahodha Bandari, moja kwa moja tunaungana sasa na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Romain Folz na nahodha Bakari Mwamnyeto kusikia pia maandalizi upande wa Young Africans Sports Club kuelekea.